Wakenya walisema hawataacha kutupromise vitu za ukora na mwishowe wanatugeuka. President Kasongo alisema hataifanya nini?
Sasa hivi karibuni mtakuwa mnaendesha gari hapa haina engine. Hii umeona gari haina engine? Lakini inatembea kama risasi. Na kwa sababu inatumia stima, una charge kama ile una charge simu. Sasa utakuwa una charge gari. Unaweka inalala kwa charge, kesho asubuhi unapiga moto unasonga.
Toka. Aya, akakuja tena akatupromise, akasema nini?
Nataka nimwombe rais wetu wa Kenya, tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha Wakenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote wako salama. Wacha kutuambia.
Akakuja tena akapromise, sasa ndiye ameongea ile mbaya. Ameongea ikamtoka, sasa ndio hii.
Ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Yes. Okay guys. Ruto amesema mtu akikaribia kwa mali ya mtu apigwe risasi ya mguu na aende kotini. Ukienda kotini unaandikiwa cheki ya kupewa pesa ya viwete. Kuanzia maandamano yenye itaanza, ukipigwa risasi ujue kuna cheki yako upewe pesa. Wakenya, viwete hakuna Kenya, viwete hakuna Kenya. Sasa Ruto ametumia opportunity kupea viwete msaada. Si mnajua tunakuanga na pesa ya viwete. Pesa imejaa, hakuna viwete. Chukueni hizo risasi mpewe pesa.
Yaani Kenya mambo inakimbia. Juzi tu tulikuwa tunasema wheelbarrow. Wa, sahi sasa tuko kwa wheelchair. Hey, Mr. William. Mr. William, utatuonesha mambo. Nani anaweza kuwa na yenye hatumii in case, just in case? Mnisaidie moja. Na musiemu mahali pengine. Mumesikia ni wapi? Kwa mguu peke yake. Mambo ya kuaim kichwa sijui na kifua, no. Sisi wote tukalie wheelchair. Ama tunakuwa tumelaaniwa. Ama tulikosea.
Syllabus naona mnapeleka vizuri, syllabus iendelee na hiyo mbio. Inafaa tucover hii syllabus before mwaka ishe. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point? Mimi siwezi lala kwa darasa. Niko na nyinyi bumper to bumper. Otherwise mimi nilikuwa nimesema ni kama kuna mtu alikuwa ameitisha wakufi pahali. Huyu president alikuwa ameitisha wakufi. Sasa huyo mtu amemwambia wale wakufi umeleta wametosha, nataka viwete. Sasa jamaa amekujia viwete. Mimi nitaka kusema hivi, kama unataka biashara yenye itakupea do, saa hii ni uanze kuuza wheelchair, uanze kuuza hizo bandage, uanze kuuza vitu kama hizo crutches. Utamake do mingi sana. Hiyo ni business opportunity ama si business opportunity? Si watu watatengeneza do? Hiyo sasa ametafutia madaktari kazi. Hiyo si ni point? Mimi nitaka kusema hivi, viwete lazima wapatikane.
So guys, sasa juu tushapromisiwa tunavunjwa miguu. Watu wanafaa tuanze kubook mahali kwenye mtu atakuwa anaombea 10 10. Changia anko. Mimi nimebook Afya Center. Tuko pamoja. Yeah. Tuko pamoja, mimi nimebook Afya Center. Haya, sasa wewe book pia wewe mahali pako kwenye utakuwa unasema pay 10 bob anko. Mimi nimebook Afya Center hapo kwa entrance, so tusibishane kabisa.
President amekaa chini akaona hakuna ajira kwa vijana. Akaona atafanya aje ndio vijana wapate kazi. Akaona wapigwe marisasi ya mguu, wakuwe viwete. Kitu ya kwanza ukipigwa risasi ya mguu ukuwe kiwete, hautawahi fanya kazi. Imagine unatembea na wheelchair, hakuna pali unaenda, wewe unaenda kila pali na wheelchair. Alafu kitu ingine, kuna pesa ya viwete.
Wewe tu unatulia, lakini end month unapata do. Hiyo si ni kazi hiyo president atakuwa ametuletea? Hiyo si ni ajira president ametuletea? Mimi nataka president hata ikiwezekana aende miaka zingine 10. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point? Alafu nimeona watu wanapiga kelele sana. Inaweza kuwa huyu president anafanya kazi, sisi ndio hatuoni. Ama anafanyanga kazi usiku wakati tumelala. Juu itakuwaje kila mtu tu anasema president hafanyi kazi, president hafanyi kazi? Alafu kitu nimefurahia, president amedeclare war, amesema enough is enough. Anataka vita na ma-Gen Z. Mimi nataka kuambia ma-Gen Z, hii ndio business opportunity yenye tumepata ya lifetime. Inafaa tujitokeze, tupigwe marisasi mingi, tukishapigwa marisasi mingi ndio tupate wheelchair mingi na pesa mingi ya viwete. Hiyo ni point ama si point? Hiyo si ni point? In the meantime, mimi nataka kuambia president, wacha kuongea na hasira. Hasira ni hasara. President ifai ati ulimi inateleza anatishia watu vita. Wewe ni mtu ambaye inafaa ulete amani, si ututishie vita. Kwa nini unatutishia vita? Unatuongelesha aje na ukali? President kitu amefanya si kitu mzuri, lakini kwa vijana hiyo ni business opportunity, watu wapate pesa, wapate wheelchair.
So today, we have buried Boniface Kariuki, a mask vendor from Murang'a. I looked at their home because it was live and I felt pity. Last week, we buried Ojwang, the only son of a man who worked in a quarry for 20 years to educate his only child. We buried him. Maybe next week, we are going to bury Kimutai, a man who was shot on the neck twice, kneeling down, begging for his own life. I'm 100% sure that burial will also be live. I want you to watch the homestead of those people. We are burying Kenyans from all corners of this republic. Boniface Kariuki, Ojwang, Kimutai. One thing is common with all those three and all the rest who have been killed. They all come from the very, very poor background in all the corners of this country. I want to ask Kenyans, why have we not buried one from Karen? Why have we not buried one from Muthaiga? Why have we not buried one from Runda? And these leaders are so shameless. They are even beating the drums of war at 2027. Watu watajua. Sisi watajua. All these leaders have diplomatic passports. They will evacuate all their families and leave poor Kenyans fighting among themselves so that they can continue burying their kings. Leo ukienda kwa mjengo, Onyi, Ojwang wakifanya kazi wakimaliza na akina Wafula, wanakuta Njeri pale, yeye ndiye anawauzia uji. Yeye ndiye anauzia mandazi. Yeye ndiye aliwaletea chakula pale kwa mjengo. I come from Rift Valley. In 2007, venye nilitoka form 4, ilibidi watu walale kwa msitu. Kwa msitu. Mtu yote alikuwa na shida ya kifua that time alikuwa anakufia huko msitu. Asthma na kila kitu. Because of these leaders. Kenyans, we have a chance. The Gen Zs and millennials, we have a chance of telling these leaders enough of your nonsense. Enough of your nonsense. We will not continue this anymore. We will not divide Kenyans. We have a generation that now is coming to address things that have never been addressed for 60 years about good governance. Na wanataka kuturudisha kwa ukabila, my friend. Even if it takes to drain the entire swamp, hawa watu wote, my friend, for Kenya to stand, and so be it. Kenyans, we are not fools anymore.
Why should we not have civilian police oversight at every police station? That we say, in every police station, there must be a local community oversight committee that has a right to enter into a police station, to inspect the OB book, to inspect the armory, confirm when policemen are given firearms, who was given what firearm, how many bullets, what was the return? If you used a bullet when you went out, how did you use it? Did you record the incident? Was anybody injured? Did anybody die as a result of the use of that firearm? Then they even have a right to inspect the police cells and say, why are these people being held here? Why have they not been taken to court? Why have they not been given cash bail? If it's a bailable offense. This is so and so's son, we know him, he lives in our community. Release him in bail, even free bail, free bond. We know we'll make sure he comes to court. We'll bring him to court. The community, civilians taking control of their policing. And even the OCPD in charge of every police division. Why should he be a policeman?
Appointed by legacy politicians. That OCPD, in my view, should be elected by the people in that division. Because now he's responsible, he's answerable to the people on how policing is done in his division. So that if you have an unmarked vehicle of men wearing balaclavas and civilian clothing shooting around at his citizens, they can go to him and ask him, "What are you doing to us? Who are these men? Why have they not been apprehended? How are they operating within our police locality?" That is what I say. It's about power in the hands of the people. So even these instruments of oppression, we must, in the fullness of time, hand them over to the people. As it is now, OCPD is here. If Ruto calls any of them, if the man was sitting, he will stand up and salute even on the phone. Why? Because he's beholden to a legacy politician. Our legacy politicians are notorious for not following the law. Because as it is, let's start with the media blackout, the shutting down of the media live broadcasts. As it is, the constitution already tells you, you cannot interfere with the content of any broadcast media. That's the law. They ignore it. Anyway, the matter has gone to court before, previously when they did it, and the court has told them, you cannot do it. So we now have a court order. Not just the constitution. We assume they didn't know how to read the constitution. The court has read it for them and told them, you cannot do it. Then, out of the blues, Mugonyi and his characters just appears and issues a directive, shut down. Before you know it, they send vehicles and policemen to go and forcefully shut down those transmission centers. Why?
Yeah.
And you ask yourself, if it's a question of the rule of law, this law that legacy politicians are talking about, even the ones who are in Mombasa, why is it that it's only rule of law when it applies to them?
Yes.
Why not them applying that rule of law? Because they only use rule of law arguments when it suits their purposes, not when it suits the constitution. Because they should start leading by example. The policemen going out there wearing balaclavas, some in civilian, no identifying marks, and they have guns, some are carrying pistols.
Yes.
You can't tell me that somebody carrying a pistol when people are demonstrating has an intention of controlling demonstrators. No, that's a killer. Any policeman carrying a pistol in a demonstration, we must call him for who he is. He's a killer. A pistol is not a firearm that you are saying you're intending to use to control a crowd. No. A pistol is a close contact weapon.
Weapon.
You want to use it to disseminate, to kill someone. So those are killers, those are not policemen. And yet there's a court order telling them you cannot be in civilian.
Okay.